Na wakazi wa kijiji cha Ng'ahelezi wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa bwawa la maji kijijini hapo ili kukabiliana na tatizo la ukosefu wa maji lililodumu kwa muda mrefu. Wakazi hao wametoa ombi hilo wakati wa ziara ya naibu katibu mkuu Ikulu Susan Mlawi aliyefika kijijini hapo kwa lengo la kukagua ujenzi wa bwawa hilo linalojengwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Wakizungumzia mradi huo wa bwawa, wakazi hao wamesema kukamilika kwake kutamaliza tatizo la maji lililodumu kwa muda mrefu.
Ni wakazi wa kijiji cha Ng'ahelezi wilayani Chamwino wakionyesha furaha yao wakati wakimkaribisha naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu Susan Mlawi alipofika katika kijiji chao kukagua mradi wa ujenzi wa bwawa unaotekelezwa chini ya mradi wa TASAF. Wakizungumzia mradi huo wa bwawa, wakazi hao wakasema kukamilika kwake kutalifanya tatizo la maji lililodumu kwa muda mrefu kuwa historia.
Mahitaji ya bwawa bado tunayahitaji sana kwa kweli, halijatosha kwanza, lakini tunaishukuru serikali kutuona kwa sababu tuna uhaba wa maji hapo.
Serikali imefanya vizuri sana kwa sababu hili bwawa litatusaidia kwa ajili ya kumwagilia kwanza, naona baada ya hapo tunaweza kufuga hata samaki humu.
Kuna upungufu wa visima vya kisima kirefu cha maji, kuna upungufu. Alafu matumizi ya maji ambayo tunayotumia ni tunatumia kisima kifupi cha maji kimoja.
Afisa mtendaji wa kijiji hicho Omar Samata anaunga mkono kilio cha wananchi wake.
Na hili tatizo limeanza toka visima 6 vilivyoharibika na kubaki kisima kimoja tu kinachowasaidia wananchi wote wa Ng'ahelezi. Zaidi ya hapo ni wanatumia maji ya korongoni ambayo si salama, lakini tunashukuru TASAF hili bwawa kutuletea, na mvua zikiwa kwa wingi litawasaidia wananchi wa Ng'ahelezi.
Wakati wakazi wa kijiji cha Ng'ahelezi wanalia na tatizo la maji, wakazi wa kijiji jirani cha Mlebe wilaya hiyo hiyo ya Chamwino wao wamebahatika kupata zahanati yenye vifaa tiba vya kutosha, wahudumu kiasi chake na huduma iko shwari, lakini kilio chao kikubwa kikawa ni dawa, dawa, dawa.
Ndiyo, zahanati inatusaidia lakini dawa hazitutoshelezi. Kwa mfano haswa kwa wajawazito, watoto wadogo ndo hazitoshelezi vizuri.
Inawasaidia kiasi, lakini bado haitoshelezi. Sababu kwanza dawa hazikizi, pili kwa sababu waganga ni wachache, na kama zingekuwepo pengine nyumba za waganga zinaweza pengine wakawa wengi waganga wakawa wanasaidia sana, lakini sasa tatizo ndio hilo.
Mratibu wa TASAF wilaya ya Chamwino akajaribu kuwatoa hofu wakazi wa kijiji cha Mrebe.
TASAF awamu ya tatu ina maeneo manne ambayo inashughulikia. Inapeleka fedha kwa kaya maskini, inapeleka fedha lakini kwa zile zile kaya, lakini kwa njia tofauti, kwamba kuwe na uibuaji wa miradi ya nguvu kazi na kuitekeleza na baadaye kulipwa. Lakini kuna uwezekano kwamba nyumba hamna, huduma kituo cha afya kama hamna. Kwa hiyo katika kutekeleza hizo shughuli watakuwa naangalia sehemu gani ambazo zina uhitaji kwa ajili ya kuweza kujenga, kama ni zahanati au shule kuongeza au nyumba za walimu.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Chamwino, Dodoma.